Shinda hapo kimoyomoyo, sema mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wa Mungu, iko hivi, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Tujifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana hata maandiko amesema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Yesu Kristo kuzaliwa kwake, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Yaani Kristo alizaliwa katika hori la ng'ombe na mwanamke bikira anaitwa Mariamu. Iko hivi, Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe, na Yesu kukataliwa na ndugu zake, na Yesu kupitia mazingira mabaya, na Yesu kupigwa, Yesu kusema vibaya, Yesu yale mambo yote yaliyomkuta Kristo ni mfano ili sisi tuweze kujifunza kama yeye aliyashinda, kama yeye alivyoshinda. Hakuna mabaya utapitia na yasiondoke. Hakuna namna yote mbaya utapitia na isiishe katika maisha yako. Hakuna aibu utapitia katika maisha yako alafu aibu ikuue. Iko hivi, kama Yesu Kristo alivyozaliwa katika hori la ng'ombe, ndivyo jinsi ambavyo mwanadamu anaanziaga chini alafu anapanda juu. Kama Yesu Kristo alivyokataliwa, alivyopigwa, akasulubiwa, ndivyo ambavyo mwanadamu aidha katika ndoa au katika biashara, katika maeneo yoyote, lazima utapitia katika hali ya ni kama kukatishwa tamaa, au ni kama hali ya kushindwa, au watu watakuwa ni kama hawakuelewi, lakini ushindi uko mbele yako. Ushindi uko mbele yako. Unapoona giza limezidi kuwa kubwa sana, ujue asubuhi inafanyeje? Inakaribia.